Ni Disemba 8 ya mwaka 2018, tumebakiza siku moja tu tuadhimishe miaka 57 tangu tulipopata uhuru. Mimi naitwa Sangu Joseph. Kikubwa kila napokuja mbele ya kamera yako kukuletea serikali ambazo zimechapishwa kupitia www.jtv.tv, lakini pia zile serikali ambazo zimepata kuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter. Nikusihi tu cha kufanya sasa hivi, ukishaingia Twitter andika tu pale @ERadiofM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV kote huko bonyeza like ama follow. Lakini pia kwa upande wa Facebook ukiandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television kote huko ukibonyeza like ama follow, cha kufanya utakuwa ukipata zile story kali ambazo zimeandikwa kupitia www.jtv.tv. Kwa kuwa kesho ni siku ya maadhimisho ya miaka 57 tangu tulipopata uhuru, tumekuwekea story kutoka kwa Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 5 wa serikali ya Tanzania, Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba. Amefunguka ama amefichua siri nzito juu ya siku ya uhuru. Wakati tunapata uhuru kama Tanzania chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Warioba alikuwa na umri wa miaka 21, lakini pia mbali ya kusema kuwa na umri wa miaka 21, alisema hiyo siku wakati Tanzania inapata uhuru tulikuwa na wasomi wachache, tulikuwa na wahandisi wawili tu nchi nzima. Basi kupata mengi yale ambayo ameyazungumzia Mheshimiwa Warioba, tembelea www.jtv.tv. Tukiachana na mzee Warioba, kama ulikuwa ufahamu sakata la watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja ili ambalo kama unakumbuka hivi karibuni lilianzishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, alikuishia Tanzania tu likaenda mpaka Afrika Kusini. Kuna baadhi ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja wameandamana kule nchini Afrika Kusini kuelekea kwenye balozi wa Tanzania. Madai ambayo wameshinikiza ni juu ya operation ambayo iliitishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa nchini juu ya kuwakamata watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Basi tumekuwekea hiyo story, unaweza kuipata kupitia kwenye lichimbo ambalo nimekuelekeza. Mbali na huko, tuelekee mjini Dodoma. Mbunge wa upinzani waonywa wakiwa Dodoma. Ni kauli ya nani? Si kauli ya mtu mwingine, ni alikuwa mmoja kati ya makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini baadaye walihama na kuhamia Chama cha Mapinduzi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatangaza kuamini na kuwapatia ukuu wa wilaya ndani ya wilaya ya Dodoma mjini. Si mwingine bali ni Patrobas Katambi. Amewaonya wabunge wa upinzani kwamba wanapofika Dodoma wawe makini. Wawe makini na nini? Ni kufuata sheria na taratibu ambazo yeye amedai kwamba zimewekwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So kama wabunge wa upinzani wanapofika Dodoma hawana budi kulifuata sheria ambazo yeye amezisema. Mbali na Dodoma, tuelekee kwenye michezo na burudani. Yanga Yondani kama ambavyo unafahamu alikosa baadhi ya michezo michache kutokana na hali ya majeruhi, lakini pia ilisemekana pengine ni mgomo wa kutolipwa. Basi leo hii hapa amerejea na tunamtarajia huenda kwenye mechi ya ijayo inayofuata kati ya Yanga ambayo Yanga inatarajiwa kucheza, huenda tukamwona Yondani akitupwa ama akitupa karata yake kwa kucheza kwenye huo mchezo. Mbali na hivyo, kwenye masuala ya burudani, mkali wa muziki ama mkali wa hip hop hapa nchini Fid Q, mkali bwana, kama kuna kipindi cha kati alidisiwa hivi kwamba ni msanii mkongwe nchini wa hip hop, lakini hana mafanikio ama hali matunda ya muziki ambao anaofanya, hali ambayo imemfanya ikasadikia kwamba ionekane hana nyumba, hana gari. Basi jana kupitia FNL alikuja na ndinga moja kali sana ambayo amedisplay hapa kupitia www.jtv.tv. Tumekuwekea pale ile ndinga kali ambayo bwana Fid Q ameonyesha. Nikusihi tu endelea kutulike ama kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy www.jtv.tv.